Nanukuu, Mbunge wa Kigoma Mjini kwa tiketi ya ACT Wazalendo Zitto Kabwe amefunguka na kumjia juu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na kusema kuwa anamsikitikia sana kama haoni jinsi heshima ya bunge inavyoshuka. Zitto Kabwe amesema hayo leo kupitia mitandao yake ya kijamii baada ya Spika wa Bunge Job Ndugai kuagiza na kuwataka wabunge Zitto Kabwe pamoja na Saidi Kubenea wa Ubungo kufika kwenye kamati ya maadili na madaraka ya bunge kuhojiwa kutokana na kauli zao ambazo wamezitoa hivi karibuni. Kufuatia wito huo, Zitto Kabwe amesema yeye atafika kwenye kamati hiyo ya maadili na madaraka ya bunge kama ambavyo Spika wa Bunge Job Ndugai ameagiza, na kusema kuwa spika huyo kama angeweza kujua nguvu yake wala asingehangaika na wabunge ambao wanakosoa kwa star. Spika Ndugai anajua ninavyomheshimu, kama amefikia haoni heshima ya bunge inavyoporomoka na msikitikia. Nitakwenda kamati ya maadili. Ndugai amekuwa spika wa kwanza katika historia ya nchi yetu kushuhudia mbunge anapigwa risasi mkutano wa bunge ukiendelea. Wabunge wazoefu tulikuwa na matumaini makubwa na Spika Ndugai tulipompigania dhidi ya njama za kumhujumu kutoka Ikulu. Anatuangusha. Angejua nguvu alionayo kukabili udikteta unaonyemelea nchi yetu, asingehangaikia na ukosoaji wenye star tunaofanya, alisema Zitto Kabwe. Aidha, Zitto Kabwe amesema kuwa Ndugai alitamani kufikia japo robo marehemu Sitta katika uongozi shughuli za bunge, lakini ameshindwa kufikia hata asilimia ya Anna Makinda. Kwenye mazishi ya spika wa watu Mzee Sitta, Ndugai aliomba afike japo robo ya Sitta, hajafika hata asilimia 10 ya Anna Makinda. Miaka miwili sasa hatujawahi kuwa na spika anayedhalilishwa na rais, kwamba aliuliza wajumbe gani awaweke kamati za uchunguzi za bunge, alisema Zitto Kabwe. Mwisho wa kunukuu. Subscribe kwenye chaneli yetu kwa habari zaidi.